Rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia Waibrania 11:6 inasema, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Na Warumi 1:17 inasema, mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo basi ni lengo la vipindi vya Neema na Kweli kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wenye kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya maana yake ni kwamba utaamini vibaya. Ukifikiri vizuri maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Hivyo basi rafiki, fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kufuatilia pia mafundisho haya kwa njia ya YouTube, basi unaweza kwenda kwenye YouTube alafu ukaandika Mwalimu Huruma Gadi, then utakuta channel ya kwetu, alafu utasubscribe. Na ukisha subscribe hakikisha pia kwamba unabonyeza kengele ili kila post inapowekwa uweze kupata alert. Lakini pia hakikisha una share hiyo link na wengine, lakini zaidi ya yote usisahau kulike. Lakini pia kama ungependa kupata haya mafundisho kwa njia ya sauti, kwa maana ya kwenye podcast, maana yake ni kwamba nenda kwenye Google Play Store alafu andika Google Podcast, alafu pakua hiyo application, alafu andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, utapata mafundisho yote ya nyuma ambayo kuyasikia na ambayo ungependa kuyasikia. Vivyo hivyo kwa wale wanaotumia simu za Apple, nenda kwenye Apple Play Store ama Apple Store, sorry, alafu pakua, alafu andika Mwalimu Huruma Gadi kwenye Apple Podcast, alafu utasubscribe nawe utaweza pia kupata mafundisho yote. Lakini pia tuko kwenye Spotify, nenda kwenye Apple Store then Spotify, download, alafu unaweza kuandika pia Mwalimu Huruma Gadi ukapata. Na mafundisho yanakuja kwa njia ya sauti, MB zake ni ndogo sana, takriban MB 11. Kwa hiyo kwa wiki nzima unatumia takriban MB 77. Lakini pia kama ungependa utumiwe katika simu yako kwa maana ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, namba ya kutuma basi tuma ujumbe mfupi katika namba ujumbe mfupi tusema niunge katika namba 0764 500242, 0764 500242. Basi utaunganishwa na utaweza kupata mafundisho haya pasipo usumbufu wa aina yoyote. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukisikiliza kila siku na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Ninasema asante sana kwa uaminifu wako, asante kwa kuhamasisha wengine, na asante pia kwa kuwafundisha wengine na kuwashirikisha kile ambacho umejifunza. Kumbuka kuna watu sitakaa niweze kuwafikia, lakini wewe una uwezo wa kuwafikia. Kuna watu hawatakaa wakubali kunisikiliza mimi, lakini wako tayari kukusikiliza wewe. Kwa hiyo usiache kushirikisha wengine. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu pamoja na vipindi vya Neema na Kweli na wasikilizaji. Asante sana kwa maombi yako. Na mwisho ni kushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kusema nataka kuchangia ama kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kuhakikisha kwamba injili ya Kristo, kweli ya Kristo inasonga mbele kupitia vipindi vya Neema na Kweli katika redio. Kumbuka kama ninavyosema kila siku, kuna watu ambao hawana namna nyingine yoyote ya kuweza kusikia injili isipokuwa kwa njia ya redio. Hawana namna yoyote ya kufikiwa na kweli ya Kristo isipokuwa kupitia njia ya redio. Na kwa sababu hiyo basi tunapopeleka injili kwa njia ya redio ama mafundisho ya Kristo kwa njia ya redio, maana yake ni kwamba tunafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kila unapotoa kila mwezi na kuchangia gharama, maana yake ni kwamba unasema mimi nimeamua kwamba kweli ya Kristo ienee katika taifa la Tanzania. Kama wewe unanisikiliza kila siku na unasema mafundisho haya yanakubadilisha, yanakujenga na kuwezesha, nataka ujiulize swali hili: vipi kama mimi ningeamua kukaa na hii kweli mwenyewe na familia yangu, nisingeamua kushirikisha watu wengine wote? Labda wewe usingejua. Kitendo cha mimi kuchukua hatua na kushirikisha watu wachache, tukaingia gharama, tukaja kwenye redio kufikia wewe, na wewe leo Unafurahia, basi hebu na wewe chukua hatua hiyo hiyo, na wewe hebu panda mbegu hiyo hiyo ambayo sisi tulipanda katika maisha yako. Amua kwamba na wewe kwa mapato yako pia utaanza kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ili tuweze kupeleka injili iweze kufika katika taifa zima la Tanzania, na Wakristo wote na watu ambao hata sio Wakristo waweze kusikia kweli ya Kristo na waweze kufanya maamuzi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Baada ya kusema hayo, basi nakupa hongera sana wewe ambaye umefanya maamuzi hivyo, na nakupa hongera wewe ambaye pia unasema nitajiunga kuanzia siku ya leo. Tunaendelea na somo letu linalosema umefanana na Kristo, umefanana na Kristo. Sasa kama nilivyosema hapo nyuma na nitaendelea kusema tena, of course Biblia inasema kwamba mtoto mchanga hana ujuzi katika neno la haki. Labda tukaangalie kidogo pale, alafu twende kwenye Waebrania mlango wa 5, waraka wa Waebrania mlango wa 5, alafu mstari ule wa, niende moja kwa moja kwenye point, mstari wa 13 nadhani. Anasema hivi, yeye ambaye mstari wa 13 anasema hivi, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Na tunafahamu Petro anasema kwamba kama watoto wachanga tumieni maziwa ili muweze kukua. Sasa shida ni kwamba kwenye kanisa letu la Tanzania watu wamekuwa wamekaa kwenye utoto mchanga kwa muda mrefu. Wamebakishwa kwenye stage ya nepi ama stage ya pampers kwa muda mrefu. Kwa maneno mengine, mafundisho yamekuwa siku zote yako kwenye mambo ya awali kabisa. Kwa hiyo yameshindwa kukuza Mkristo. Na wakati umefika tuweze kukuza Mkristo. Sasa anasema Mkristo aliyekomaa, Mkristo aliyekuwa, Mkristo ambaye ni mtu mzima, ni yeye ambaye ana ujuzi katika neno la haki. Kwa hiyo mafundisho tunayokuletea, special tunapokufundisha kwamba umefanana na Kristo, hili ni fundisho ambalo linakutoa katika hali ya utoto mchanga na kukuweka katika kuwa mtu mzima kiroho. Kwa hiyo ukiona inakuwa ngumu ngumu kidogo usijali, ndio sehemu ya kukua yenyewe. Kwa hiyo dawa yake ni nini? Ni kusikiliza tena na tena na tena. Tuko sawa sawa? Na ndio maana wewe ulijifunza ukaanza kuelewa ili neno la haki na ukaanza kuelewa Ukristo ni nini, unapoenda kuzungumza na mtu mwingine, aidha ni mtumishi ama ni mtu wa kawaida, alafu akaanza kukubishia na kuparura, jua unaongea na mtoto mchanga. Kwa hiyo usibishane sana, usiwe mkali sana, usigombane. Elewa tu huyu ni mtoto mchanga, akikua ataacha. Tunaenda sawa sawa rafiki? Baada ya kusema hayo, turudi sasa kwenye Warumi 8:29. Warumi 8. Unajua, ngoja nikwambie kitu rafiki. Ndio maana mimi huwa sina muda wa kubishana na mtu yeyote. In fact, hata mtu akituma message kwangu ya kijingajinga simjibu, kwa sababu ni mtoto mchanga, haelewi. Akikua ataacha. Na kuna bahati mbaya sana wengi watakufa pasipo hata kukua. Alafu itabidi wakienda upande wa pili wakafundishwe. Alafu akiwa upande wa pili watakumbuka kwamba kuna jamaa tulimwacha duniani anaitwa Huruma Gadi, alikuwa anafundisha haya mambo tukapuuza. Kumbe ni bora tungemsikiliza. Sasa ona tumekuja upande wa pili mbinguni tumeingizwa chekechea. Haleluya. Twende Warumi 8:29 hadi 30. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Naomba nisome kwenye Biblia tafsiri ya neno, mistari hii miwili, alafu tupige hatua. Anasema namna hii: maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, yani Kristo, ili yeye, yani Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na nao wale Mungu aliotangulia kuwachagua akawaita, wale aliowaita pia akawahesabia haki, na nao wale aliowahesabia haki pia akawatukuza. Sasa nirudie tena kukumbusha, nitaendelea nikirudia haya mambo ili tuweze kuyaelewa. Sikiliza rafiki, nilikuambia vipindi kadhaa na hata kipindi kilichopita nilikuwa nakueleza hivyo hivyo. Iko hivi: kabla haujazaliwa mara ya pili, kabla ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ulikuwa umeungana na Adamu. Wewe ulikuwa ni sehemu ya Adamu. Na baada ya kuzaliwa mara ya pili, kwa maana baada ya kumpokea Kristo, wewe umeungana na Kristo, haujaungana na Adamu. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo yametokea. Na nikakwambia hilo nataka ulijue kwanza, tutalirudia. Lakini hapa tunaona kwamba nilikwambia hivi, wokovu sio wazo la mwanadamu. Na nikakwambia mpango wa wokovu sio mpango wa mwanadamu. Na nikakwambia kusudi la wokovu chimbuko lake sio mwanadamu. Na nikakwambia ukitaka kuwa salama kuhusu wokovu, basi lazima utafute wazo la Mungu kuhusu wokovu ni nini, Mpango wa Mungu kuhusu wokovu ni nini na kusudi la Mungu kuhusu wokovu ni nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu muasisi wa wokovu ni Mungu, sio mwanadamu. Na kwa maana hiyo, kama ukifika mahali ukakuta maelezo ya mwanadamu yanapingana, yanakinzana na maelezo ya Mungu kuhusu wokovu, ninakushauri achana na maelezo ya mwanadamu, chukua maelezo ya Mungu. Kama unakuta mwanadamu anakueleza kusudi la wokovu ni tofauti na kusudi la wokovu ambalo Mungu anasema, achana na hilo la mwanadamu, chukua kile ambacho Mungu anasema. Kwa nini? Kwa sababu rafiki, mwisho wa siku kiti cha enzi utakachosimama mbele yake, hutasimama kwenye kiti cha enzi cha mwanadamu, hutasimama kwenye kiti cha enzi cha dhehebu lenu, hutasimama kwenye kiti cha enzi cha huduma yenu, wala hutasimama kwenye kiti cha enzi cha kiongozi wako. Utasimama kwenye kiti cha enzi cha Kristo. Na kwa maana hiyo, kama ni kutoa hesabu, utatoa hesabu mbele za Mungu na Kristo. Hutatoa hesabu mbele ya mchungaji wako, wala mbele ya mwinjilisi wako, wala askofu wako, wala kardinali wako, wala chochote vile, wala kiongozi yoyote. Utatoa hesabu mbele ya Mungu na Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo, ukikuta maelekezo yao yanapingana, yanakinzana na kile ambacho Mungu amesema katika neno lake, bora ufanye maamuzi ya kukubaliana na Mungu. Hilo nataka tuliweke wazi kabisa. Sasa nikakwambia wazo la wokovu ni la Mungu, mpango mzima wa namna huo wokovu utatekelezwa, muasisi wake ni Mungu, na Mungu alikuwa na kusudi kuhusiana na huo wokovu. Nikakwambia kusudi la Mungu kuhusiana na wokovu ilikuwa ni wewe uwe mwana wa Mungu, alafu ukishakuwa mwana wa Mungu uwe ni mwana wa Mungu ambaye unafanana na Kristo. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Uwe ni mwana wa Mungu unayefanana na Kristo. Kwa lugha nyingine, Mungu alipomtoa Yesu Kristo ambaye ni mwanawe wa pekee afe msalabani, lengo lake ilikuwa ni kupata wana wengi. Na kumbuka, angalia hapa, tarudia tena ili tuweze kuelewana. Angalia ule mstari wa 30 anavyosema. Tuko Warumi 8:30. Anasema, nao wale Mungu aliotangulia kuwachagua akawaita, wale aliowaita pia akawahesabia haki, nao wale aliowahesabia haki pia akawatukuza. Kwa hiyo nikakwambia kwamba haki ilikuwa ni dawa ama ni ufumbuzi wa dhambi iliyoletwa na Adamu. Na nikakwambia utukufu ni ufumbuzi wa mauti iliyoletwa na Adamu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kama dhambi iliingizwa duniani na mwanadamu na matunda ya dhambi ni mauti, maana yake ni pia na mauti pia iliingizwa duniani na mwanadamu. Na kwa maana hiyo anayeweza kuondoa dhambi ulimwenguni na kwa sababu hiyo kuondoa mauti ulimwenguni ni mwanadamu. Ndio maana tukasome haraka haraka tuweze kuelewana. Najua nazungumza vitu vingi kidogo lakini tutafika tu. Tuko Warumi. Hebu tena turudi Warumi mlango wa 5. Kwa sababu kuna watu wengine watu hawavielewi hivi vitu. Wengine wanadhania kwamba dhambi ililetwa na shetani ama dhambi ililetwa na Mungu. No, no, no. Sikiliza Biblia inavyosema. Warumi 5:12. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa hiyo anasema kwa mtu mmoja ambaye tunajua ni Adamu, dhambi iliingia ulimwenguni. Maana yake kuna wakati dhambi ilikuwa haipo ulimwenguni. Na anasema dhambi ilipoingia ulimwenguni ikaleta na mauti. Kwa hiyo ina maana pia kuna wakati mauti ilikuwa haipo ulimwenguni. Kwa hiyo swali linakuja, kama ni mwanadamu ndiye aliingiza dhambi ulimwenguni na dhambi hiyo ikasababisha mauti, kwa hakika anayeweza kuondoa dhambi ulimwenguni na hivyo kuondoa mauti ni nani? Ni Yesu Kristo. Twende nikakupa ushahidi. Twende Mwanzo 1:29. Na siku wa Kristo atakapoanza kuelewa kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo, mkanganyiko wote utakwisha. Angalia Yohana 1:29 anavyosema. Kesho yake, yani Yohana Mbatizaji, alimuona Yesu akija kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa lugha nyingine anaondoa dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo kama dhambi ilivyoingia ulimwenguni ikasababisha mauti, ukiiondoa hii dhambi maana yake nini? Maana yake pia na mauti nayo inaondoka. Kwa hiyo Yesu alikuja akatuletea nini? Alikuja akatuletea haki. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu aliwaita, na wale aliowaita aliwaita nini? Ili wafanane na mfano wa mwana wake, yani Yesu Kristo, ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na mstari wa 30 wa Warumi 8:30 anasema ili kutekeleza hilo ikabidi awahesabie haki, na baada ya kuwahesabia haki ikabidi awatukuze. Sasa vyote hivi rafiki vinapatikana kwa imani. Ndio maana anasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na Wakristo wengi wamekataa kuishi kwa imani, wanaishi kwa kuongozwa na milango mitano ya fahamu. You see, anaenda anajiangalia kwenye kioo, Alafu pamoja na kwamba amezaliwa mara ya pili, anadhania kwamba yeye yuko hivyo anavyojiona, badala ya kuangalia kile ambacho neno linasema. Si neno la Mungu ni kioo ambacho linatakiwa ukiangalia pale uone jinsi ambavyo unafanana. Na tuliona neno linasema nini? Linasema kuwa wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, wewe hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Hivyo ndio kioo cha neno la Mungu linavyokuonyesha, linavyosema kuhusu wewe. Sasa sijui wewe unasemaje. Sasa sikiliza hii. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mwenye haki. Na ili mimi na wewe tuweze kuhusiana na Mungu, inabidi tuwe wenye haki, inabidi tuwe watakatifu, inabidi tuwe hatuna mawaa wala lawama. Bila hivyo hatuwezi tukawa na uhusiano na Mungu. Na Mungu akajua kabisa akimwachia mwanadamu ili jukumu, mwanadamu hawezi. Lazima ukumbuke hilo rafiki. Kumbuka Biblia inasema katika waraka wa kwanza Yohana 3:4, dhambi ni uasi. Kwa anaposema kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na dhambi hiyo ikaleta mauti, maana yake ni kwamba Adamu alivyoleta dhambi ulimwenguni, maana yake ni kwamba alileta uasi. Kwa hiyo wewe rafiki na mimi, kabla ya kuzaliwa mara ya pili tulikuwa ni waasi mbele za Mungu. Usije sijui watu wengine wakisikia habari ya dhambi wanafikiria nini. Si rafiki, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe kabla ya kuzaliwa mara ya pili hatukuwa wenye dhambi. Tulikuwa ndio dhambi yenyewe. Nataka utofautishe hicho kitu rafiki. Si wengine wanajidanganya wanadhania kwamba tulikuwa ni wenye dhambi. No, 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 hukuwa mwenye dhambi. Wewe ulikuwa ndio dhambi mwenyewe. Yaani wewe na dhambi mlikuwa kitu kimoja. Na ndio maana ili kushughulika na hiyo dhambi ilibidi ufe pamoja na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo wewe ulikuwa ni dhambi. Okay, kama uamini ngoja nikakuonyeshe. Twende Wakorintho wa pili. Twende Wakorintho wa pili mlango wa 5. Si nitarudia hapa mpaka tuelewane. Na tukisipoelewana wiki hii nitakupumzisha kidogo akili yako itulie, alafu tukikaa wiki 2 3 4 narudisha ngoma hii mpaka kanisa lielewe na mpaka watumishi waelewe. Sisi Yesu hakuleta dini. Sisi tunapigana propaganda za dini hapa kila siku, maisha hayabadiliki, maisha yamekuwa magumu, watu wamejaa magonjwa, watu wamejaa umaskini, watu wamejaa mateso, wamejaa vifungo, wanaishi kama watu wenye laana wakati hawana laana, wanaishi kama ombaomba wakati wao ni matajiri wa kila kitu. Alafu na sisi tunaona sawa, tunaambiana, tunafarijiana, sema ukifika mbinguni mambo yatakuwa mazuri. Kwa nini uishi kama uko jehanamu hapa duniani tu kwa matumaini kwamba utaenda kuishi? Kwa nini usiishi? Bwana Yesu anasema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Lengo la Mungu ni kwamba uishi maisha ya mbinguni hapa hapa duniani. Kama hutaki ni kwa sababu ya ujinga tu na uoga na kutokuamini. Sio kwa sababu Mungu hataki wewe uishi maisha mazuri. Mungu ni baba yako. Hivi ni mzazi gani ambaye anafurahia kuona watoto wake wanaumwa muda wote? Hebu niambie wewe kama ni mzazi unanisikiliza. Hebu niambie wewe kama mzazi unapata raha gani kuona watoto wako wanaumwa, watoto wako wamecharara, hawana hela, wamechoka, yani wako confused, unasikia fahari gani? In fact mzazi yote mwenye uwezo alafu hatunzi watoto wake, hawalishi, hawavalishi, hawasomeshi, anahakikisha wamelala huko nje kwenye mitaro, huyo mzazi tunamkamata tunampeleka magereza. Na kuna watu watumishi ambavyo jinsi ambavyo wanamuelezea Mungu kwamba Mungu ananipitisha kwenye majaribu, Mungu anakutesa ili akupeleke kwenye utukufu. Maana yake ni kwamba wangeitwa mahakamani wangeenda kutoa ushahidi kwamba Mungu ana hatia. Hebu tuache kumsingizia Mungu. Mungu ni baba aliyejaa upendo, Mungu ni mwema, tena ni mwaminifu. Sasa sikia hii Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21 anasema hivi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Sasa nitasoma taratibu. Anasema yeye asiyejua dhambi, yeye asiyejua dhambi nani? Yesu Kristo. Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, ama ndani yake Kristo. Kwa hiyo anasema Yesu ambaye alikuwa hajui dhambi, ambaye hakuwahi kufanya dhambi hata moja, Mungu alimfanya Yesu awe dhambi. Ili nini? Ili wewe uliyekuwa dhambi uweze kuwa haki ya Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tulibadilishana. Yeye akachukua asili ya dhambi ikampeleka msalabani, na sisi tukachukua asili ya haki ikatupeleka kwa Mungu. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Yeye alichukua asili ya dhambi ikampeleka msalabani kufa, sisi tukachukua asili ya haki ikatupeleka kwa Mungu katika uzima. Sasa nikuulize swali moja.
Yesu aliwezaje kuwa dhambi pasipo kufanya dhambi? Manake Biblia inasema wazi kabisa Yesu hakuwahi kufanya dhambi yote. Ngoja nikupeke sehemu mbili ili uweze kuona. Twende kwenye Waebrania. Waebrania mlango wa ngapi? Tuangalie mlango wa, tuanze kwanza mlango wa pili. Tutasoma mstari wa 17 na wa 18, alafu tena mlango wa 4. Anasema hivyo ilimpasa, yani Yesu, kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye kafara ya suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao waliojaribiwa. Kwa hiyo anasema Yesu alijaribiwa kama sisi. Sasa twende mlango wa 4, alafu nisome mstari ule wa 10 na ngapi? Wa 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. 15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa kama sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu hakuwahi kufanya dhambi. Lakini Wakorinto wa pili 5:21 inasema kwamba yeye asiyejua dhambi, yani Yesu Kristo, Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Sasa swali langu ni hili: Yesu aliwezaje kuwa dhambi pasipo kufanya dhambi? Ukiweza kuelewa Yesu aliwezaje kuwa dhambi pasipo kufanya dhambi, basi na wewe utaweza kuelewa kwamba unawezaje kuwa mwenye haki pasipo kufanya tendo la haki. Nitarudia hiyo sentensi tena. Ukiweza kuelewa kwamba Yesu alikuwaje dhambi pasipo kufanya dhambi, basi utaweza kuelewa wewe unawezaje kuwa haki pasipo kufanya haki. Si lazima uelewe hicho kitu. Si ndio maana nikakwambia Warumi 5:17 anasema haki ni zawadi. Kwa Yesu alichukuaje hiyo dhambi juu ya mwili wake? Aliwezaje kufa kama mzinzi pasipo kufanya uzinzi? Aliwezaje kufa kama jambazi pasipo kufanya ujambazi? Aliwezaje kufa kama mchawi pasipo kufanya uchawi? Aliwezaje kufa kama msengenyaji pasipo kufanya usengenyaji? Aliwezaje kufanya hivyo? Aliwezaje ikakaa ikaonekana kweli amekosa na kwa maana anastahili adhabu ya kifo pasipo kufanya hiyo kitu? Ukiweza kuelewa hiyo, utaweza kuelewa na wewe unawezaje kuwa mwenye haki, unawezaje kuwa mtakatifu, unawezaje kuwa hauna hatia, hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu pasipo. Kwa nini? Kwa sababu ni zawadi. Si dhambi yako wewe ndio ilimfanya Yesu akafe msalabani, na haki yake Yesu ndio inakufanya wewe uwe mwenye haki, uwe mtakatifu, uwe hauna hatia, uwe hauna mawaa wala lawama. Kwa maneno mengine tumebadilishana. Great exchange. Na huku kubadilishana, hiyo transaction, hayo mabadilishano yalifanyika katika msalaba. Na ndio maana tunatakiwa tuuheshimu msalaba wa Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anasema nimekuja kwenu nimeadhimu sijue kitu chochote isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nenda kasoma Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 2. Anasema sitaki kusikia tararira yoyote, sitaki kusikia porojo nyingine yoyote, isipokuwa nataka kusikia habari za Yesu Kristo naye amesulubiwa. Kwa sababu gani? Pale kwenye msalaba ndio majambo yalitokea, ndio mambo ya ajabu, siri iliyokuwa imefichika ikafunuliwa. Ndio anasema wakuu wa dunia hii wangelijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Kama wangejua kwamba kupitia msalaba wanadamu wote wangewekwa huru kutoka katika dhambi, wanadamu wote wangewekwa huru kutoka katika mauti, wanadamu wote wangewekwa huru kutoka katika uchafu na vifungo na laana na mateso, wasingemsulubisha Yesu. Ibilisi angejua hilo wala asingemgusa. Na kwa nini Mungu anafanya yote? Kwa nini Mungu anamfanya Yesu awe dhambi? Ili mimi na wewe tupate kuwa haki, ili tuweze kuwa wana ambao wanafanana na Yesu Kristo. Kumbuka baada ya kufa akafufuka siku ya tatu, na alipofufuka ndio sisi tukapewa nini? Tukapewa haki. Kwa hiyo rafiki, wewe umeokolewa na Mungu, ukazaliwa mara ya pili ili uwe mwana wa Mungu, ufanane na Kristo. Kabla ya hapo ulikuwa unafanana na Adamu. Nitarudia tena, lazima ufanye maamuzi. Wewe unafanana na nani? Unafanana na Adamu au unafanana na Kristo? Na hapo unapojifunza, unafundishwa kufikiri kama Kristo ama bado unafundishwa kuendelea kufikiri kama Adamu? Na kama unafundishwa kuendelea kufikiri kama Adamu, maana yake nini? Hao watu wanachokufundisha si sahihi. Kwa hiyo lazima uanze kutafuta mafundisho ya Kristo. Lakini pia mafundisho ya Kristo hayawezi kukusaidia kama hujazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama unanisikiliza unasema, mimi nataka kufanana na Kristo, huwezi kufanana na Kristo mpaka umezaliwa mara ya pili, mpaka wewe umepokea haki yake kama zawadi. Kwa kufanya maombi yafuatayo rafiki, kama ungependa kutoa maisha yako kwa Bwana Yesu. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani, Akazichukua dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tuandikie, tujulishe, tuweze kukulelea, kukusaidia namna ya kujifunza uweze kusimama. Mpaka hapo kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo. Popote pale ulipo.